Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, leo ni Aprili 22 mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, tuweze kuangaza vichwa mbalimbali vya habari za kimichezo hususani kwenye mitandao ya kijamii. Hiki ni kipindi bora kabisa cha Sports Info. Kikubwa zaidi niweze kukumbusha kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, hani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika jiji la Dar es Salaam. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa kitu kikubwa ni baada ya Simba na Yanga kuweza kumalizika mchezo wa dabi ambao ulichezwa Aprili 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Maoni yamekuwa mengi zaidi kwa wadau wa soka kwenye vijiwe vya kahawa, lakini kwenye vijiwe vya magazeti, kila mmoja akiweza kutoa maoni yake na tathmini yake kwa namna ambavyo amejaribu kuweza kutazama msimu unakoelekea, tukiwa kwenye duru la mwisho, duru la lala salama. Yeyote yule atakaye kwenda kuweza kuchukua ubingwa, ramani ishaanza kuweza kuonekana. Sasa tutazame kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Shaffih Dauda, kuna kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na Simba Sports Club. Yeye ndio tathmini yake kwa kikosi cha Simba msimu huu. Ameweza kuandika, Simba wakubali msimu umeisha, wapiganie nafasi ya pili. Akaandika, nje ya uwanja, kwanza nimefurahi kuona kelele za mashabiki wa Simba sio nyingi kama ambavyo ilikuwa hapa katikati. Ni ishara kuwa tayari wamekubali kuwa hawana timu bora msimu huu. Ni hatua ya kuanzia kwenye kujenga timu. Lazima kwanza ukubali hali ya timu yako. Hakuna uongo wowote ambao mashabiki wa Simba wanataka kusikia kwa sasa. Walishinikiza uongozi upishe, lakini shinikizo halijazaa matunda. Viongozi waliopo kama wataendelea kuwepo, watafutie furaha ya uhakika hawa mashabiki ambao kelele zao zimeanzia kwa hao viongozi. Lakini jambo la pili, Simba Sports Club ni eneo la kiufundi zaidi. Simba Sports Club imecheza michezo 21 ya ligi kuu hadi sasa kati ya mechi 30. Kimahesabu amebakiza mechi 9 tu ambazo ni sawa na alama 27. Alama ambazo zinaweza kubadili chochote na kumfanya kuwa bingwa kama ambavyo viongozi wao wamekuwa wakiwaambia mashabiki wao. Lakini kwa fomu ya Yanga ni ngumu iko kutokea. Simba wakubali kuwa msimu umeisha, kilichobaki ni kuweza kupigania nafasi ya pili ili washiriki Champions League msimu ujao, yani ni ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa upande wa wachezaji ni muda sasa wa kila aliyepewa nafasi ndani ya Simba Sports Club kuanza kupewa dakika ili kuona je, msimu wa mwaka 2024-2025 ataendelea kuwepo au apishe nafasi za wachezaji wengine. Wapo wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club hawashawishi kabisa kuwaangalia, nafikiri hao hawana cha kubadilisha kwa mechi 9. Viongozi wafanye maamuzi magumu, na wakifanya hivyo kile kikosi cha kwanza wanaweza kubaki si zaidi ya wachezaji wanne. Digala ameweza kumaliza hivyo kuweza kuandika maoni yake. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Shaffih Dauda anasema kwa kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, kwa yeye wachezaji ambao wanaona wana uwezo wa kuweza kusalia kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji 4. Kwa kwenye wachezaji 11, takriban wachezaji 7 wa Simba Sports Club ambao ni first 11 hawafai kuweza kuwepo ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inahitajika kuweza kupitisha panga kubwa kweli kweli ili kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuinusuru timu yao na kuweza kuitetea kuelekea kwenye misimu ijayo waweze kuperform, kuweza kurejesha heshima yao. Unakubaliana na Shaffih Dauda kwa asilimia ngapi? Je, kwa namna ambavyo unatazama squad ya Simba Sports Club ina ulazima kuweza kufanya mabadiliko ya kiasi hicho? Yaani wachezaji takriban 7 wa kikosi cha kwanza hawafai kuweza kuichezea Simba Sports Club, au kitu gani ambacho Simba waweze kukifanya ili mashabiki waendelee kuweza kufurahia na kuweza kupata burudani ambayo kwa hivi sasa wameikosa takribani, huu ni msimu wa 3 mfululizo wana hatihati ya kwenda kuweza kukosa ubingwa wa msimu huu kwa mujibu wa points alizonazo na ambaye anaongoza msimamo Young Africans. Utofauti hivi sasa ni points 12 kati ya Young Africans na Simba Sports Club, japo Simba ana kiporo cha mchezo mmoja dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea mimi sifahamu, lakini wewe pia unaweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo unatazama mwenendo wa Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia mwenendo wa Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini Shaffih Dauda yeye anasema kwamba Simba wakubali msimu umeisha, wapiganie nafasi ya pili. Je, ni kweli anachozungumza ni sahihi Shaffih Dauda kwamba Simba waweze kupigania nafasi ya pili? Fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Lakini ukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi inapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na Kota ya Polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jaffa Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni ofisi inapatikana maeneo ya Mikwambe Mali Asili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuendelea, ofa zinatolewa. Saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa huduma ya simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kufanyiwa kubodra nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Lakini saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa nguvu ya buku 2 tu. Unaweka wave, magic, black kwa bei nafuu sana. Lakini pia saluni ya kiume kuosha ni bure kabisa. Cha msingi wahi sasa kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana, au tembelea kwenye ukurasa wao wa Instagram @officialgeneralmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku 2 tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu Ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.